Okay, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa The Green Voice TV, tunaendelea kunguruma kwenye viwanja hivi vya kijani jijini Mbeya, Tanzania. Leo tunakuletea habari hii hapa ambayo ni habari maalum na ni habari manufaa pale tunapoona kwamba nini taasisi mbalimbali zinafanya kwa habari ya afya wa Tanzania. Habari tulionao hivi jioni hii ya leo ni kwamba wananchi Biharamulo wamepatiwa elimu kuhusu Marburg na WAF Biharamulo huko Kagera. Asema Wizara ya Afya kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera leo Januari tarehe 23, 2025 wametoa elimu kuhusu jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya Marburg kwa wafanyabiashara katika soko la Biharamulo kufuatia kuripotiwa huko katika wilaya hiyo. Mkurugenzi wa Huduma za Kinga kutoka Wizara ya Afya Dr. Ntuli Kapologwe amesema Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau wa sekta inaendelea kuimarisha juhudi za kuelimisha, kuhamasisha jamii kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huo hatari. Kusambaza vipeperushi vyenye ujumbe na tahadhari pamoja na mabango mengi ambayo yanaandikwa kuhusu Marburg. Dr. Kapologwe ambaye aliambatana na mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa SACP Advera John Bulimba amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amesisitiza umuhimu wa kuchukua tahadhari zote zinazohitajika ili kulinda afya ya wananchi. Dr. Kapologwe alieleza kuwa Marburg huenezwa haraka kupitia majimaji ya mwili na mtu aliyeambukizwa kama vile damu, matapishi, mate, mkojo, kinyesi na jasho. Amevitaja vyanzo vingine kuwa ni kugusa vitu vilivyotumiwa na mgonjwa wa Marburg au kula mizoga ya mnyama walioambukizwa kama popo, nyani, tumbili na sokwe. Dalili kuu za ugonjwa wa Marburg ni pamoja na homa kali, kuumwa kichwa, kutapika na kutapika damu, kuharisha au kuharisha damu na kutokwa na damu katika sehemu mbalimbali za mwili, amefanua Dr. Kapologwe. Dr. Kapologwe ametoa wito wa wananchi kuchukua hatua kujikinga na ugonjwa huu kwa kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni mara kwa mara, kuepuka kugusa majimaji ya mtu mwenye dalili ya ugonjwa wa Marburg, kuepuka kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana na kubusiana, kuepuka kula na kugusa mizoga na wanyama kama popo, nyani na tumbili, na kuepuka kugusa na kuosha maiti ya mtu aliyefariki ikiwa dalili ya Marburg, na kusisitiza jamii kutoa taarifa wataalamu wa afya ili mazishi yafanyike kwa kuzingatia kanuni za afya na utu. Aidha, Dr. Kapologwe amewaambia wananchi kutoa taarifa haraka kwa kupiga simu namba 199 bila malipo endapo wataona mtu mwenye dalili zinazofanana na Marburg. Hatua hizi zote zinalenga kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa salama na kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa hatari. Kwa upande wake, Mheshimiwa SACP Bulimba amepongeza hatua za haraka zilizochukuliwa na serikali pamoja na wadau kufuatia Biharamulo kwa ajili ya kutoa huduma za tiba, kinga pamoja na elimu ya afya, huku akiwataka wananchi kuzingatia kanuni za afya ili kuepukana na ugonjwa wa Marburg. Hii ni The Green Voice TV, usikose kulike, kushare na kusubscribe. Asante sana, msomaji wako ni P88 kutoka hapa Mbeya, Tanzania.